Ya Aunty Ezekiel imekuwa ni posti ambayo imewashangaza watu wengi sana. Kama umepita kwenye ukurasa wa Aunty Ezekiel utakutana na posti ambayo inaweza kukustaajabisha hata wewe mwenyewe. Kama bado hujatembelea ukurasa wa Aunty Ezekiel wa Instagram, basi nenda ukaangalie kile kitu ambacho Aunty ameweza kukiposti. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Aunty Ezekiel ambaye ni mwigizaji kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie, Aunty Ezekiel ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha watoto wanne wakiwa wamekaa, yani watoto wa kike wawili pamoja na watoto wa kiume wawili. Ila hapa watoto ambao wanaojulikana ni Kuki pamoja na Nono, ambaye Kuki aliweza kuzaa na Mose Iyobo na Nono ni mtoto wake wa pili ambaye ameweza kuzaa na Kusa. Sasa kuna hawa watoto wawili ambao wapo kwenye hii picha, ni watoto ambao watu wanajiuliza maswali mengi sana kutokana na hiki kitu ambacho Aunty ameweza kukiandika. Je, hawa pia ni watoto wake ama ni watoto wa ndugu zake, ile tu ameweza kuwajumuisha katika hii picha? Sasa Aunty Ezekiel baada ya kuiposti hiyo picha ambayo inaonyesha watoto wanne ambao wao wengine wawili hatujawafahamu ni nani na nani, ila hawa wawili tunawafahamu kwa sababu ye mwenyewe amekuwa akiwa-introduce na akiwa anawapost, na pia tunawafahamu kwamba kwa sababu tunafahamu kwamba Aunty alipokuwa ana date na Mose Iyobo ndio akapata ujauzito wa mwanae wa kwanza anajulikana kwa jina la Kuki, lakini baadaye alipoanza kuachana na Mose Iyobo mapenzi yake akahamishia kwa Kusa, na hapo ndipo tukamwona Aunty akibeba ujauzito wa pili na hatimaye kuzaliwa mtoto ambaye akapewa jina la Norman. Sasa Norman ni mtoto wa Kusa ambaye hivi sasa anaitwa Nono kwa jina lingine. Sasa hawa ni watoto wa Aunty ambao sisi tunawafahamu na tunawafahamu hata pia baba zao, lakini hawa wawili ni watoto ambao hatuwafahamu na hatuwafahamu pia baba zao. Sasa hatuelewi ni watoto wa Aunty Ezekiel au Aunty ameamua tu kuwaeka hapo na kujumuisha wote ni watoto wake, huenda nikawa ni watoto wa ndugu zake. Sasa Aunty baada ya kuiposti hiyo picha ambayo inaonyesha watoto wao wanne, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: nina watoto wazuri alhamdulillah. Aliweka kimoji cha kushukuru na kimoji cha kopa. Mwenyezi Mungu nijalie uhai mrefu nimalizane na hawa wananchi. Then akaweka kimoji cha kushukuru na kimoji cha huzuni. Nawapenda. Akaweka kimoji cha kopa. Ukiona silali jua hii ndiyo TRA yangu ya mapato na matumizi. Then akaweka family first 100%. Sasa huu ni ujumbe ambao Aunty Ezekiel aliweza kuandika baada ya kuipost hiyo picha ambayo inaonyesha watoto wanne. Sasa baada ya Aunty Ezekiel kuipost hiyo picha, niliona baadhi ya mastaa wenzie walipita pale na kutoa komenti zao kuhusiana na kile ambacho Aunty amekiposti na kukiandika pia. Wa kwanza ni alikuwa Elizabeth Michael, yeye alipita pale na kuandika, na viumbe vya Mungu kwenye swala la matumizi ni wamejaliwa na nusu. Then akaweka kimoji cha huzuni na kimoji cha kucheka. Anasema kwamba viumbe wa Mungu kwenye swala la matumizi ni wamejaliwa. Anasema kwamba hawa watu huwa wana matumizi makubwa sana, kwa sababu pia na yeye pia ni mama na anafahamu hilo. Lakini pia niliona Aunty Ezekiel aka reply kile kitu ambacho ama akajibu ile comment ambayo Elizabeth Michael aliweza kucomment, na pia alimtagi Elizabeth Michael, then akaandika sio shida zao kabisa, akaweka na kimoji cha kunyoosha mikono juu, yani kwamba amesalenda ama amesaliti amri. Lakini pia nilimuona Wema Sepetu alipita pale na kuandika alhamdulillah, pamoja na Rich Mitindo ambaye ni mchumba wa Wolper hivi sasa, naye pia aliweza kuweka vimoji vya makopa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comments ambazo wasanii wenzake Aunty Ezekiel walipita na kuweza kutoa comments zao kutokana tu na kile ambacho Aunty Ezekiel ameweza kukiposti na kukiandika. Wewe msikizi ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Aunty ameweza kukiposti pamoja na ujumbe ambao ametuandikia? Unahisi hao wote ni watoto wake au wengine ni watakuwa watoto wa ndugu zake? Watu wengi wamekuwa wamebaki njia panda, wamekuwa hawaelewi kwamba ni nini ambacho Aunty ameweza kumaanisha. Je, atakuwa anamaanisha kwamba watoto wake ni Kuki pamoja na Nono au wote hawa kwa ujumla ni watoto wake? Dondosha comment yako, wewe una lipi la kuniambia? Ila usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bona TV, VVIP Sun, King of Voice. Nita Vida Mswahili kule Instagram. Good day.